Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika series za PHP. Leo niko very very excited kwa sababu nitaongelea kitu ambacho kina umuhimu mkubwa sana katika programming. Katika episode iliyopita tuliongelea namna gani ya kuinsert data katika database, na katika episode hii tutaongelea namna gani ya kuselect au kuziread data katika database, kwa sababu sasa hivi umesha ziweka data katika database. Sasa namna gani unaweza ukaziread? Kumbuka tupo katika mtiririko wa operation inayoitwa CRUD. Inamaanisha CRUD inasimama badala ya kucreate, kuread, kuupdate na kudelete data katika database. Lakini hapa tunadili na CRUD katika PHP. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia namna gani ya kuselect au kuziread data kutoka katika database. Hii episode ni muhimu sana kwa sababu itabeba information nyingi na naamini itakuwa ni episode ndefu. Kwa hiyo kaa na mimi mpaka mwisho kwa sababu kutakuwa na information za kutosha na muhimu sana. Kwa hiyo hii ni project ambayo tulifanya nayo kazi katika episode iliyopita. Tunaona tuliandika katika dbcon, nikasema kwamba sitopenda kuinsert data katika page nyingine kwa sababu kuna kitu nitakuja kukiongelea, na ndiyo sijasahau kuna kitu nitakiongelea. Kwa hiyo sasa hivi tunaongelea ku select data. Nitaenda katika project yangu, nitatengeneza faili nyingine, nitalisema kwamba hili faili litaitwa select data.php kwa sababu tutatumia hii file kuselect. Nitaweka PHP kama tulivyozoea, alafu hapa sasa nitaanza kuselect data. Lakini kabla hatujaanza kuselect data, tunafahamu kwamba tunabidi tuwe na database connection ili kuanza kufanya kazi na database, si ndivyo? Ndivyo. Kwa hiyo hapa itanibidi tena nianze kudeclare variables za database ili nianze kufanya kazi na database. Kwa hiyo hapa nitaanza kuandika database server kama tulivyozoea, ni sawasawa na localhost. Nataka niandike hivi ni scope kule ili tuzoee kuconnect na database kwa okay. Kwa hiyo kuna db, baada ya server kuna user. Ikiwa kuna server inamaanisha kuna user. User wetu ni root, na kama kuna user inamaanisha kuna password yake ya kuingilia. Kwa hiyo ni db pass ni sawa sawa na blank, na kama kuna server basi kuna database. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyokalili mimi. Kwa hiyo hapa nitaandika db name kumaanisha database name inaitwa PHP for beginners. Nice. Kwa hiyo hizi ndizo zilikuwa information zetu, alafu hapa tuta connect kwa tutatengeneza variable inaitwa con, alafu nitasema mysqli connect ili kuconnect na database. Nitafunga ndani, nitaanza kuweka variable ya db server, inamaanisha server yangu. Kwa hiyo db server kama ya kwanza, ya pili ni db user, tatu ni password na db password, na ya nne ni db name. Nice. Kwa hiyo hapo tuna connection ya database. Kumbuka kuwa hata katika db con.php tulifanya hili jambo. Kwa hiyo na huku tumekuja tumelirudia. Hii ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya katika programming. Lakini sasa hivi inabidi nifanye hivi, alafu mwishoni sasa nitaanza kuwaonyesha, nitaanza kufungua njia zote ambazo sasa hivi sitaki kuzionyesha kwa sababu naweza nikawachanganya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo baada ya kutengeneza database connection ndiyo nitaanza kuselect data zangu kutoka katika database. Kwa hiyo hapa nitaandika query ya kuselect data, nitasema SQL ni sawa sawa kama kawaida, nitafunga, nitasema select kwa sababu tunataka kuselect, nasema select all, sitaki nichague, na select wanafunzi wote. Alafu nasema from, tunatoa katika table gani? Tunatoa katika table inaitwa users. Mwisho. Baada ya hapo inabidi tuipush hii query iende katika database, na tulishajifunza kwa kuipushi, utaandika mysqli query Hivi. Baada ya hapo nitaweka connection ya database kama tulivyozoea, alafu mwishoni nitaweka query ambayo tumeiandika ambayo inaitwa query. Tofauti ya hii query na ile ya mwanzo ni kwamba hii ina return vitu kwa sababu tuna select, inamaanisha tukiselect query ikienda inarudi na matokeo, inamaanisha inarudi na zile data ambazo zipo katika database ambazo zimeselectiwa. Kwa hiyo hapa inachotakiwa kuzifanya sisi ni kuzipokea zile data zilizoselektiwa. Kwa hiyo kama hapa nikiandika hii hapa ndiyo query yetu, inamaanisha query iliyoenda tumeiandika kuwa ni hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kabisa kwamba hichi kitu kinaturudishia sisi information. So kama nikija hapa nikisema print r alafu nikai print r e query, hakika sasa hivi hii query itakuwa imebeba information, itakuwa imebeba vitu ambavyo vimetokana na hii query tuliyoiselect. Kwa hiyo mpaka hapa naweza nikairun project yangu. Kwa hiyo nitaenda katika localhost katika browser, local project inaitwa ni PHP for beginners na file inaitwa select data kama sikosei, ni select data.php. Kuna error kuna value db name haijulikani namba 8. Hivi ndio jinsi ya kusoma error, kwamba kuna syntax error, kuna db name haijulikani katika line, wanakuelekeza line namba 8 katika project yako. Kwa hiyo line namba 8 hapa kuna hiki kitu kinaitwa db name hakijulikani, ni kwa sababu sijaweka mkato hapa. Kija nikirefresh, okay, tunaona tumepata object ambayo hii object sasa inakuwa ina field ndani yake. Nice, hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo sasa hivi tuna vitu vimerudishwa. Hii array iliyorudishwa isikuchanganye, lakini sisi tunaangalia tu number of rows hapa, tunaona kwamba kuna rows tatu zimerudishwa. Nice, hivi ndivyo tulikuwa tunataka, inamaanisha kuna information zimerudi. Kwa hiyo kuzi access sasa hizi information zilizokuwa ndani itakubidi uzichukue. Hizi ndiyo baadhi ya information ambazo zinaongezeka katika episode hii, ni kwamba ukishapata query yako inakubidi uanze kuchukua data. Kwa hiyo nice, sasa hivi kinachofuata ni namna ya kufetch data katika database. Ukitaka kupata data ambazo zimetokana na hii query itakubidi uandike kodi ifuatayo. Utaandika mysqli alafu utaenda kufetch, inamaanisha utazifuata, ndio maana ya kufetch. Alafu utasema ni fetch katika assoc, inamaanisha assoc ni associative array. Alafu ndani ya hii utaandika query yako ambayo imeenda kufuata data. Kwa hiyo hii query itakuwa imechukuliwa na imewekwa katika fetch assoc, inamaanisha data zako zitarudishwa kama associative array. Kwa hiyo associative array kama tulizisoma, kama haukuzisoma basi unaweza ukarudi katika episode yangu ya array ukaangalia maana ya associative array. Kwa hiyo hapa nimeifuta ile ili ni print r, alafu humu ndani ya print r ni print matokeo yatakayopatikana hapa. Kwa hiyo nikisave, nikija huku nikirefresh katika browser tuone kinachopatikana, tunaona kuna kitu kimepatikana. Kwa hiyo kama nikija nikiview, kuna extension nili download, lakini nisitumie extension, nitumie view page source, itakuwa vizuri zaidi. Tunaona tumepata information, tumepata ID, first name, second name, last name, na gender na email. Lakini kumbuka sisi hatuna information moja hapa. Mbona imekuja information moja tu kutoka katika database, lakini sisi kumbuka, kama nikiandika hapa localhost nikaweka PHP PHP my admin, tukija katika database yetu ambayo inaitwa PHP for beginners, tukienda katika table ya users tunaona tuna user watatu, lakini kwa nini hapa imekuja user mmoja na imemchukua user wa kwanza?
Simple, ni kwa sababu fetch assoc yenyewe inafanya kazi ya kuchukua kitu kimoja katika database inakirudisha. Kwa hiyo ukifetch assoc kwa data katika database inamaanisha itakuja row ya kwanza peke yake. Sasa kuprevent hichi kitu inabidi utumie while. Inamaanisha unaweza ukaja hapa ukasema hii fetch assoc nikaikati hivi, naomba ni kati hivi kuprevent kile kitu, naweza nikasema while, alafu humu ndani ya while loop nikaeka rows, inamaanisha hii value itabeba rows, alafu mbele nikaeka ile MySQLi fetch assoc hivi, alafu katika assoc nikapitisha paramita yetu ambayo ni query kama kawaida tulivyoizoea. Hichi kitu kitafanya loop, inamaanisha kitaenda kitafetch data ya kwanza, kitarudisha, itaweka katika rows. Kwa hiyo unaweza ukafetch data kwa njia hii, ni njia rahisi sana ya kutumia. Kwa hiyo humu ndani ninaweza nikasema kila row ikifatwa basi iprintiwe. Kwa hiyo hapa ninaweza nikaandika print r rows hivi, alafu nikasave. Kwa hiyo kitachotokea hapa ni kwamba kila row ikipatikana inawekwa ni sawasawa na rows na inakuja inaprintiwa. Kwa hiyo zitakuwa zinaprintiwa independently. Kwa hiyo kama nikisave, nikija huku nikirefresh katika browser, katika page yetu hapa, nikija nikirefresh, tunaona sasa hivi tumepata data nyingi. Kwa hiyo kama nikija nikizi view page source, tunaona tuna array ya kwanza, array ya pili, array ya tatu na zimekuwa accessed independently, inamaanisha hazitegemeani, kila array iko kivyake. Kwa hiyo hivi ni kati ya njia ya kuaccess data katika database, na jambo la kujua ni kwamba hizi data ziko independent, ndio point ya kunote, kwa sababu sometimes data zinaweza zikaja kama multidimensional array. Kwa hiyo hii sio multidimensional array, hizi ni simple array, unaweza ukazi access kwa kawaida kabisa. Kwa hiyo kuzi access hizi data unaweza ukatumia njia ifuatayo. Nikitenganisha hapa, tunaona humu ndani ndiyo data zetu zinapotoka. Kwa hiyo hapa ninaweza nikasema ni echo information za user ambazo ni first name kwa kila user. Kwa hiyo hapa naweza nikaja nikasema echo, tunajua array yetu inaitwa rows, ndio, alafu kitu chake cha kwanza kinaitwa first name, sorry, name yake inaitwa ni first name hivi. Kwa hiyo hapa inamaanisha nime echo first name ya user wa kwanza. Kwa hiyo kutenganisha, naweza nikaweka nukta, alafu hapa mwisho nikaweka tag ya break. Hii ni concatenate na HTML ili iwe inakaa katika new line. Kwa hiyo hapa nikija nikirefresh, tunaona majina yanatokea huku na yametokea majina ya kwanza peke yake. Kwa hiyo nice, hivi ndivyo jinsi ya kuselect data katika database na kuziecho kwa user. Kwa hiyo kama unataka kuecho data za user mmoja, unaweza ukaecho hivi alafu ukaconcatenate na space kama hivi. Kwa hiyo hii ikawa ni first name, ukaconcatenate na space, ukasema na concatenate na weka tena, inamaanisha naunganisha na rows, alafu ikawa ni last name, alafu tena ukaunganisha mbele kwa space, alafu mbele ukaunganisha kwa email, inawezekana kwa nitaweka row kwa access, alafu nitaweka email, alafu mwisho kabisa ndiyo nika concatenate na break ili hii break ionekane kwa user wetu kule, kwa nita concatenate na break hivi, alafu ndiyo tutafunga. Kwa hiyo sasa hivi inamaanisha kila user itakuja ataecho first name, last name na email yake. Kama tunavyoona kuna first name, kuna last name, kuna email yake mwishoni kwa kila user. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuaccess data kutoka katika database. Lakini sasa unaweza ukatumia Kitu kingine, ku access row zote kwa mara moja. Kwa hiyo kama nikicomment hichi kitu kisisome, nikashusha chini, tunaweza tukazi access row zote katika database kwa pamoja. Inamaanisha tukachukua row zote tukaja nazo katika PHP yetu. Sasa tunafanyaje hilo jambo? Hilo jambo ni very simple. Tunaweza tukaweka rows ikabeba data yetu inayokuja, tukasema ni sawa na MySQLi, alafu tukasema fetch kama kawaida, alafu tukamalizia all. Sasa fetch all yenyewe itafanya kazi ya kuchukua result zako zote katika database. Kwa hiyo zile result zako zote katika database zitabebwa na MySQLi fetch all. Sijui nimeeleweka, kwa sababu mwanzo tulisema fetch assoc ikabeba associative array, lakini sasa hivi tumesema fetch all itabeba data zote, itaziweka katika rows kwa mkupuo. Kwa hiyo mwanzo tunakumbuka tulivyo fetch assoc ilikuja column row moja kutoka katika database. Kwa sasa hivi tuangalie hii itarejesha nini. Kwa hiyo kama nikija hapa nikiprint r alafu nikiprint rows nikafunga bila kusahau kusave, nikija huku nikirefresh, tunaona sasa hivi kuna matokeo tofauti yamekuja. Kwa hiyo kama niki inspect hapa, tunaona hii imekuja ni array sawa, lakini ndani ya array kuna element ambazo nazo ni array. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, hii imekuja ni associative array. Jamani, naomba sichanganye kwa sababu ya majina na tuwe tu makini, mambo ni marahisi. Hii hapa tumefetch all, inamaanisha kila row imeletwa katika mfumo wa associative array. Kwa hiyo array na point katika array kuwa ni element. Kwa hiyo element za ndani ya array kumbe nazo ni array, ndio hicho. Kwa hiyo kama mwanzo tulishasoma array, hapa sasa hivi hatuna tena kigugumizi, kwa sababu nilishasema kwamba tusome array tuzijue vizuri, kwa sababu data katika database zitakuwa zinakuja kwa mfumo huo. Kwa hiyo kama nikifuta hapa sasa hivi tuna array, tuna li array ambalo limebeba data za kutoka katika database. Kwa hiyo hapa ni homework, ningekupa homework kabla ya kuniona ninavyodili na hizi data, wewe mwenyewe binafsi uanze kudili nazo kabla ya mimi kuzianza kuzitumia. Kama tupo wote katika hii episode, basi usiangalie kwanza ninavyodili na hizi data, uanze kudili nazo wewe mwenyewe binafsi, alafu baada ya hapo ndio uje uangalie mimi ninavyodili nazo. Kwa hiyo inabidi utoe first name, last name na email kama tulivyotoa mwanzo tulivyotumia fetch assoc, lakini kwa kutumia hii hapa. Kwa hiyo na kuachia sekunde ili upause hii video alafu urudi tena kuangalia mimi nitafanyaje. So kama umefanikiwa ni vizuri, inamaanisha ulielewa array, lakini kama hujafanikiwa usijali, ni jambo la kawaida kwa mtu anayejifunza kusahau vitu. Tunavyo access hii array, inamaanisha tuta access array simply kwa kutumia loop, na loop tutakayotumia hapa inaitwa for each loop, kwa sababu for each loop inatupa sisi uwezo mrahisi wa kudili na array. Kwa hiyo hapa nitaweka for each. Naona kama ukiangalia mimi nikibonyeza for each alafu nikibonyeza enter zinakuja, lakini kwako naamini zinaweza zisije, kwa sababu mimi nimeweka plugin ambayo inanisaidia kuzitumia. Kwa hiyo nisingependa kutumia plugin katika kufundisha, ningependa kuandika tu for each kama tunavyoandika kawaida. Kwa nitaandika for each alafu mbele nitafungia mabano. Kwa hiyo for each hapa nitasema for each rows iwe as row, inamaanisha kila element katika array ambayo ni rows itajulikana kama row. Kwa hiyo humu ndani sasa utaanza kuaccess element moja, rows moja moja katika database yako kwa kutumia row. Inamaanisha zile rows ambazo zimeletwa zote zimekusanywa katika rows, sasa hivi moja moja ipo katika row, lakini structure yake itakuwa ipo tofauti. Utofauti wake unatokea wapi? Inatubidi tukaangalie kwanza katika Database. Kwa hiyo kama nikija hapa nikiprint r, kwa sababu tunajua ya kwamba hii row nayo ni array kwa sababu imebeba elementi nyingi ndani, kwa hiyo itakuwa ni array, ndio maana tunaiprint r. Alafu hapa nikiandika row inamaanisha nataka nitoe hii row ionekane. Kwa hiyo kama nikija katika browser niki refresh hapa, tunaona row imepatikana. Lakini hii inaweza usione vizuri, kwa hiyo nije katika kui inspect, ni view page source, tunaona kuwa rows sasa zinatoka moja moja. Kumbuka mwanzoni napo kule zilikuwa zinatoka moja moja na sasa hivi zinatoka moja moja, lakini structure yake sasa iko tofauti. Inamaanisha ukiangalia hapa ni associative array, lakini zenyewe zina index huko, zimerepresentiwa kwa index, lakini sio name, hazina maneno. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo huku sasa hivi una access sawa, lakini hau access kwa maneno. Kwa hiyo ukitaka kutafuta first name una access kwa index ya moja, halafu second name ni index ya mbili, na Chambila ambayo ni last name ni index ya tatu, gender ni index ya nne, na faisal@gmail.com ni email ambayo ipo katika index ya tano. Kwa hiyo huku unaanza ku access element sasa kwa kutumia index tena, sio name kama tulivyokuwa tunatumia mwanzo. Kwa hiyo hii ndiyo tofauti inayopatikana endapo uta fetch all, namaanisha element zako zitakuja sasa zitakaa katika mfumo wa index tena. Kwa hiyo sasa hivi nikitaka kuzitoa hizi zote nitasema echo, alafu nitasema row, inamaanisha nataka ni access array ya row, lakini humu ndani kumbuka siwezi nikatumia name kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaandika first name hivi inakuja first name, lakini sasa hivi siwezi kufanya hivyo tena kwa sababu array yetu imebadilika baada ya kuifetch all imeleta mfumo wa index. Kwa hiyo hapa nikitaka first name, kwa hiyo nitaandika index ya moja kwa sababu index ya 0 imechukuliwa na ID yake. Kwa hiyo hapa nitakuja nitasema index ya moja ndiyo name, inamaanisha ndiyo first name. Nita concatenate na space kama tulivyozoea, alafu nitakuja nitasema tena row, nitasema row, alafu sorry sijaweka dollar sign, information nyingi, nitasema row, alafu nitaweka ya pili kumaanisha second name, alafu nita concatenate tena kwa kuweka nukta na space, alafu mbele nitaweka tena row, alafu nitaweka email kuwakilisha index ya nne kwa sababu email tukiangalia sorry nne ni tano. Kwa hiyo utaweka hapa tano kuwakilisha kwamba unataka kuweka na email, alafu mwisho sasa nitakuja nita concatenate na break kumaanisha kwamba hapa ndipo mwisho wa echo yetu. Kwa hiyo nikija huku katika page nikikata hichi, nikija nikirefresh hapa, tunaona imekuja first name, last name na email mwisho kama tulivyokuwa tunatoa mwanzo. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kutoa, sasa nimefungua XAMPP, ya kutoa kwa kutumia fetch all. Lakini mara nyingi ukitaka kutumia moja direct, namaanisha moja kwa moja, utatumia njia ya juu hapa. Lakini ukitaka kuzisend data ni vizuri kuziweka katika mfumo huu wa pili. Na mimi mara nyingi situmiagi fetch all kwa sababu kuna njia nyingine ambayo naitumia nikapata data ambazo nazitumia kwa maneno kama huku juu. Kwa hiyo nitaielezea tena baadaye hiyo njia namna gani ya naifanya ili niweze kupata data bila kutumia hizi index ndani. Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza ukaitumia, usitumie hizi index, ukatumia tu majina na ukawa una data zote ambazo ziko katika associative array na unaweza ukazituma. Sasa hivi tutaongelea kitu ambacho nilikisema nitakiongelea ambacho ni hichi hapa juu. Kwa nini mwanzo nilipokuwa nina insert nikasema kwamba nataka nitengeneze insert data humu humu ndani katika dbcon? Nilifanya hivi maksudi kwa sababu nilikuwa sitaki kuandika tena hichi kitu hapa juu katika faili jingine, japokuwa huku katika select nimekuja kuandika, lakini nimeandika ili niifute.
Nimeandika ili nifute, naweza nikawa nimeongea Kiswahili sio, lakini ndiyo maana, ndiyo nilichotaka kumaanisha ni kwamba katika programming kodi hazitakiwi kuwa redundant, yani hazitakiwi kujirudia rudia. Kama hapa nimefanya database connection katika page hii, alafu nimekuja tena huku katika data select data, napo nimekuja nimerudia the same code katika project, katika faili hili. Sasa mfano ikitokea nikabadilisha database kwa sababu labda project yangu nimeihost online. Kwa hiyo nikihost online, jina la database hili litakuja litabadilika baadaye. Kwa hiyo itanibidi niingie katika project tena, nianze katika faili moja moja, nije hapa nibadilishe, nije hapa katika faili hili nibadilishe tena database connection yangu, nitabadilisha katika mafaili labda 200. Sasa sisi hatutaki hilo jambo, hatutaki kufanya data ziwe ngumu kumanage, tunataka data ziwe rahisi kumanage. Kwa hiyo inatubidi tutengeneze connection sehemu moja, alafu hiyo connection tukai broadcast katika peji zote ambazo zinahitaji connection. Hichi ndicho nilichokuwa nataka nikiseme kwamba sio vizuri ukatengeneza database connection katika kila peji unayotaka kuconnect na database, kwa sababu baadaye itakuja kukupa shida endapo kuna data itabadilika. Kwa hiyo sisi tunataka kutengeneza connection sehemu moja, alafu hiyo connection tuibroadcast katika peji zote ambazo zinataka connection. Kwa hiyo kama nikienda katika peji katika project yangu kuna controller, folder inaitwa controller. Humu ndani ya folder ambayo inaitwa controller nita create file nyingine, nikalisave, nikaliita database, alafu mbele nikasema connection. Niandike database connection kabisa ili watu wasichanganye. Kwa hiyo ni database connection, alafu nikasave. Kwa hiyo hili faili ambalo lipo ndani ya controller folder ambalo linaitwa database connection litabeba connection ya database yetu. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo hapa nakuja naweza nikasema ya kwamba hii database connection yote naikati, alafu nakuja naiweka katika database connection. Oh, sorry, sijafungua PHP. Kwa hiyo nitafungua PHP hapa, alafu nitafunga PHP chini, alafu juu yake ndio nitapaste database connection yangu. Kwa hiyo baada ya kufanya hili jambo nitakuja hapa baada ya kuandika ile database connection kama kodi, nitaita hili faili kwa sababu hili faili ndio linabeba connection yetu ya database. Kwa hiyo hapa nitakuja nitasema include once, sababu nataka ni include faili hili ambalo lina database connection, lakini mara moja, ndio maana nimesema include once. Alafu nitaandika controller. Oops, nimeandika controller bila kuelezea. Ni kwamba inanibidi sasa niite lile faili ambalo lina database connection katika project yangu. Kwa hiyo katika project yangu nafahamu kwamba faili ambalo lina database connection lipo katika folder linaitwa controller. Kwa hiyo hapa nitaweka folder ambayo inaitwa controller kwa sababu lipo katika project yetu, alafu ndani ya folder linaloitwa controller ndiyo kuna faili ambalo linaitwa database, sorry, nimekosea, ni database connection.php. Kwa hiyo hapa inamaanisha nimeinclude hili faili ambalo linaitwa database connection liwe na hapa pia. Kwa hiyo kama nikisave hapa, nikija nikirefresh hapa katika data selection, tunaona hamna mabadiliko, lakini ingekuwa vizuri nifute hichi kitu ili kisionekane kwanza, alafu nikisave hivi, nikija huku nikirefresh ili tuone kwamba kile kitu kweli kinafanya kazi, tunaona kwamba kuna maera ya kutosha, lakini nikija nikikirudisha hapa nikasave, nikaja huku nikarefresh, tunaona data zetu zinapatikana. Kwa hiyo hiki kidude kumbe kinafanya kazi ya kuleta ile peji huku na ifanye kazi. Kwa sasa hivi kama tumehost project yetu alafu tukaambiwa kwamba database tunatumia imechange jina, Sio DB, sio PHP for beginners tena, bali inaitwa labda nhty.php for beginners. Inamaanisha sasa hivi hatuna haja tena ya kumodify katika faili jingine lolote, bali hichi kitu kitakuwa broadcasted katika peji zako zote ulizo connect na database. Kwa hiyo huu ndio uzuri wa kupinpoint logic ya system sehemu moja, kwa sababu endapo kama mambo yatabadilika, basi unaweza ukaenda ukabadilisha sehemu ile ile moja, alafu vitu vingine vyote katika system vikafanya kazi kulingana na mabadiliko yako uliyoyaweka. Kwa hiyo ningependa kusema tena neno ya kwamba hii njia ni nzuri, lakini vile vile tunaweza tukasema ni njia ambayo inafanya kazi na inafanya kazi 100%. Unaweza ukafanya nayo kazi katika project na ikakuletea matokeo mazuri, lakini hatufanyi hivi katika programming, kwa sababu naweza nikasema hii ni beginners way, lakini kiukweli inakubidi uweke database connection katika function, na tutakuja kuelezea hilo baadaye namna gani ya kuweka database connection katika function. Ni kwa sababu kama hapa nimeweka connection katika database, nikitaka labda nitengeneze tena kitu kingine ambacho kinahusiana na database katika mambo ya kodi na database, na inabidi ni create tena faili jingine niweke hiyo kodi, alafu nikitaka kutengeneza kitu kingine kinachohusiana na database inanibidi tena ni create faili jingine. Kwa hiyo unajikuta katika system una mafaili labda 50 tu ambayo yanadili na database tu peke yake. Sasa sisi hatutaki kufanya hicho kitu, tunataka project yetu isiwe na mafaili mengi, kwa sababu ukiwa na mafaili labda project ndogo lakini ina mafaili labda 500, yanakuwa ni ngumu kudili nayo, yanakuwa ni mengi. Sometimes unakuta kwamba logic zako hukumbuki uliziweka wapi. Kwa hiyo hiko kikafanya tutumie function, kwa sababu logic zote za database tunazoweza tukaziweka katika faili moja na tukazitumia kwa mtiririko sahihi. Kwa hiyo hili jambo lisikuchanganye. Unaweza ukafanya kazi tu na hiki, lakini kuhusu function tutakuja kuongelea vizuri katika episode zinazofuata namna gani tunaweza tukatumia function kubadilisha logic ya system, kwa sababu hii sio logic nzuri kwa project kubwa, itakuia ugumu sana kudili na system. Kwa hiyo tutakuja kubadilisha hii system baadaye, lakini sasa hivi ningependa ufanye nayo kazi uifurahie, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweki na kina matokeo mazuri ukiwa unafanya nacho kazi. Kwa kufikia hapa, ningependa niishie hapa katika hii episode. Kitu muhimu cha kufahamu ni namna gani ya kuselect data katika database. Katika episode inayofuata tutaendelea na operation nyingine katika CRUD. So kaa na mimi mpaka mwisho wa series hizi. Asante.